Inuka ukamsifu Bwana, inuka ukamhimidi Yesu, maana yeye ni Mungu. Usisahau makuu yake, moyo wangu, usisahau yale ambaye amekutendea, moyo wangu. Usisahau Bwana kila siku na kila usisahau moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo. Haleluya.
Usisahau amekuepusha na hatari
Usisahau amekutoa kwenye hali ngumu, amekuvukisha kwa mitego mingi, amekuonyesha njia pale ambapo hapakuwa na njia. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, muhimidi Bwana, muhimidi Yesu. Moyo, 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 moyo wangu. Amekuondoa kwa hali ngumu, amekutoa kwa magonjwa, amekuponya. Moyo wangu, muhimidi Yesu, muhimidi Mungu. Fadhili zake ni za milele, hawezi akakuacha milele, maana yeye ni Mungu, yeye ni mfalme, yeye ni Mwokozi. Usisahau, atakuokoa tena, atakutoa kwenye hali uliyo ndani. Moyo wangu, muhimidi Yesu, moyo, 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 muhimidi Yesu. Pendwa, Mungu amekutoa mbali, usisahau matendo yake makuu aliyekutoa ndani, na atakutoa tena, atakutoa tena kwa hiyo hali uliyo ndani. Ambia moyo wako kamshikilia Yesu, ambia moyo wako kamuhimidi, maana ni Mungu aliyekutoa kwenye hali iliyo ngumu. Ukitazama mwanzo, ukitazama hapo mwisho, alikutoa kwenye hali ngumu. Unapokumbuka mwanzo wako, unapokumbuka magonjwa aliyokuponya, mwambie moyo wako hata wakati wa sasa, atanitoa huyu Mungu, atanitoa tena, atakutoa mpendwa, ukimwamini Yesu, ukimwamini tu atakutoa, atakutoa kwa hiyo hali. Shikilia Yesu, mshikilie tu. Unaposikiliza huu wimbo, mwambie Yesu, utanitoa tena kwa hii hali. Atakutoa, maana ni Mungu, fadhili zake ni za milele. Yeye ni Mungu, hawezi akakuacha kamwe kwa hali yoyote unayopitia. Ambia moyo wako kapate kumuhimidi. Usisahau yale ambayo amekutendea, yale ambayo amekutoa ndani. Ni Mungu anakuepusha na mabaya. Ulipoamka asubuhi, kuna mambo ambayo umetoka ndani, na ni Mungu amekuepusha, amekutoa ndani. Mwambie usisahau yale alikutendea, atakutendea tena. Moyo, moyo, mwambie moyo wako, mwambie moyo. Asante sana. Ambia moyo wako, ambia moyo wako, ambia moyo wako, ambia moyo wako jinsi Mungu alivyokutoa hapo mwanzo, atakutoa tena. Namshukuru Mungu kwa huyu mtumishi wa Mungu. Amekuwa akinivutia karibu. Asante sana Rosemary, nimekuona online. Mungu akubariki sana. Nyimbo zako zina nguvu, nyimbo zako zinaponya, nyimbo zako zina uvuto wa ajabu. Nimekuwa nikizisikiliza online na zimekuwa zikinibariki na kuniinua sana. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu jinsi anavyokutumia kwa njia hii kuu. Ninaenda wimbo ambao umesikia, ambao umekuwa online, ni neno ambalo ninaenda kunena wakati wa sasa, ambalo liko katika Psalms 103, 103. Ukisoma kutoka verse 1 up to 4, usome yote hiyo, utasikia jinsi ambavyo Mungu amesema juu ya moyo ambao tuko nao wakati wa sasa. Tukienda verse 1 inasema hivi: E nafsi yangu umuhimidi Bwana, namu na vyote ndani yangu vihimidi jina lake takatifu.
Wacha nirudia, inasema ya kwamba nafsi yangu, e nafsi yangu, muhimidi Bwana, naam na vyote vilivyomo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu. Kuna hali unaweza kupitia ndani, kuna mambo unaweza kupitia ndani, lakini ukiangalia kwa mwili umeona mwili umekuwa mdhaifu, lakini moyo unapoangalia yale ambayo Mungu amekupitisha, Mungu amekushikilia, amekupitisha kwa mambo mengi. Mwambie Mungu, ambie moyo wako, e nafsi yangu, mwambie, ambie nafsi yako na moyo wako, mwambie usisahau moyo wangu, ambie moyo, ambie moyo na nafsi yako, mwambie vihimidi vyote vilivyomo ndani yangu, vihimidi jina la Mungu takatifu, maana katika hilo jina unapoliita moyo wako unapona. Katika hilo jina unapoliita jina takatifu, ambia moyo, ambia moyo katika jina la Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu naambia moyo muhimidi na vyote vilivyomo ndani yangu katika hii hali. Mwambie tu Mungu katika hii hali, limidi moyo wangu usizame, moyo wangu usipotee, moyo wangu usitoke katika njia ya Mungu. Moyo wangu kumbuka yale ambayo amekutendea. Moyo wangu amekuponya, kumbuka yale Mungu alitenda mwanzo. Alikuponya, akakuokoa, akakutoa katika hali ambayo ilikuwa ngumu. Moyo wangu muhimidi, muhimidi Mungu, muhimidi Mungu, kaa karibu na Mungu. Unamwambia moyo wangu, hata kama ni machungu, hata kama unapitia kwenye moto, mwambie tu Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Unaambia Yesu, limiti jina la Mungu. Unamwambia Yesu, limiti jina la Mungu, limiti jina na vyote vilivyomo ndani yangu. Tukiangalia basi tu inasema ya kwamba e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fatia ndani. Limiti jina la Mungu, limiti jina la Yesu, limiti jina la Mungu, liamiti, usisahau yale ambayo amekutendea. Unaambia e nafsi yangu, unajua nilikuwa mgonjwa, lakini Mungu ndani nitoa kwenye hali hii ambayo niko ndani. Ukiangalia basi tu anasema ya kwamba e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Tunajua kama sisi wanadamu kuna mambo tunapitia ndani, kuna hali zinakuwa ngumu, lakini kumbusha moyo wako kwenye magumu ambayo unapitia. Kumbusha Mungu wako, kumbusha Mungu, kumbusha moyo wako. Kuna mambo Mungu alikutendea, kuna mambo Mungu alikutoa, kuna hali Mungu alikutoa ndani. Mwambie Mungu hata hii, mwambie moyo wako hata hii atanitoa ndani. Unamwambia roho, unamwambia nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote, maana ni za milele. Mpendwa, ukiangalia Basri anasema ya kwamba akusamehe mahofu yako yote. Huyu ni Daudi ananena na moyo wake kwa hali ambayo alikuwa ndani. Ananena na moyo wake, anakumbusha moyo wake mambo ambayo Mungu amempitishia, anakumbusha moyo wake hali ambayo alikuwa nayo ngumu, Mungu akampitisha, akamweka kiwango kingine. Anamkumbusha matendo ya Mungu, fadhili zake. Ndipo tunaona anasema katika Basri, anasema ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Daudi alikuwa anakumbusha mwili wake, alikuwa anakumbusha nafsi yake, alikuwa anakumbusha moyo wake. Anasema ya kwamba amekusamea maovu yako yote, anasema ya kwamba amekuponya magonjwa yako yote. Daudi alikuwa anakumbusha, alikuwa anakumbusha mwili wake ambao ulikuwa mdhaifu. Alikuwa anamkumbusha ya kwamba, anamwambia nafsi yangu, kumbuka yale ambayo Mungu alikutendea, kumbuka alikuponya, kumbuka alikusamea maovu ambayo hayangehesabiwa na mwanadamu, hayangehesabiwa na wewe mwenyewe, hata mwanadamu hangehesabu yale ambayo tumetenda. Langu anaambia moyo wake ya kwamba na nafsi yake, msifu Bwana, kumbuka yale ambayo amekutendea, kumbuka yale ambayo amekufanyia. Mungu wetu ni wa ajabu mpendwa. Unapomshikilia kwenye hali ambayo uko ndani, unapomshikilia Yesu ukimwambia katika hii hali nitatoka ndani kupitia kwa neno lako, kupitia kwa hii hali, kwa hii hali ulinipitisha, na sasa naamini ya kwamba utanipitisha. Kumbusha moyo wako unapozimia, unaposhuka chini, mwambie moyo wako ya kwamba usisahau yale ambayo amekutendea.
Amekuondolea mambo mengi. Wakati wa sasa kutoka asubuhi tulipoamuka, kuna mambo Mungu amekupitisha. Kuna hali Mungu ambaye amekuepusha. Kuna accident ungekufa saa yoyote ama dakika yoyote, lakini Mungu amekuepusha, amekuokoa kutoka kwa hiyo hali, akakutoa ndani. Saa hii unapumua, unatembea, unaongea, umekula, uko mzima. Kuna mambo ambayo Mungu amekuepusha. Mwambie Mungu, ambie roho yako ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu amenipitisha ndani, kuna mambo ambayo Mungu amenitoa ndani. Moyo wangu na vyote ambavyo vilivyo nafsi yangu na vyote vilivyomo ndani yangu, muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Kama umesikia wimbo ambao umeimba wa Rosemary Jack, amenena juu ya hii verse yote, amenena, amemwambia Mungu, moyo wangu usisahau yale ambayo Mungu amenipitisha ndani. Usisahau, usisahau, inuka ukapata kufanya nini? Ukapata kumsifu Mungu katika magonjwa ambayo imenishika saa hii. Kuna yale Mungu aliyatoa kitambo, lakini anamkumbusha hata haya magonjwa ambayo yako ndani yangu saa hii. Moyo wangu muhimidi Bwana, muhimidi na usisahau yale ambaye amekutendea, alikuponya, akakuepusha na mambo mengi. Ukiangalia katika verse 3 anasema ya kwamba akusamehe maovu yako yote. Huyu ni Daudi ananena na moyo wake, anasema ya kwamba amekuponya magonjwa yako yote. Ukiangalia verse 4 anasema ya kwamba akukomboa uhai wako na kaburi. Mungu, kama mimi ni ushuhuda, Mungu alinikomboa kutoka kwa kaburi. Ningekuwa nimesaulika saa hii, singekuwa nini, jina langu halingekuwa linasikika pahali, lakini Mungu alinikomboa, maana alikuwa anajua ya kwamba hiki ni chombo ambacho nitatumia. Ninakumbusha Mungu ninapopitia katika hali, ninapolia, ninamwambia Mungu, ulinikomboa uhai wangu, ulinikomboa uhai wangu kutokana na kaburi. Na anasema ya kwamba akutia taji ya fadhili za rehema zake. Huyo ni Mungu wetu. Ukisoma hii verse yote utasikia jinsi Daudi alikuwa akinena na moyo wake, jinsi alivyokuwa akipitia katika hali ngumu. Alikuwa anakumbusha moyo wake kuna mambo ambayo Mungu alikupitisha, kuna hali ambayo Mungu alikupitisha. Moyo wangu inuka ukamsifu Bwana. Moyo wangu inuka na vyote vilivyomo ndani yangu, inuka ukamhimidi Bwana. Alikuwa anakumbusha moyo wake, maana moyo ulikuwa ukifika pahali unasema hapa ni ngumu, hapa siwezi kuendelea. Lakini Daudi akakumbusha moyo wake, ulikuwa unakumbushwa na neno la Mungu, ukisema ya kwamba akiambia moyo wake ya kwamba kumbuka alikusamea, kumbuka alikuokoa, kumbuka alikukomboa, kumbuka alikuponya, kumbuka alikutoa kwenye hali ambayo ungekuwa maiti saa hii, ungekuwa umesaulika, ungekuwa umerudi kwa mchanga. Maana mtu akikufa ukimweka kwa mchanga anasaulika, maana anarudi kwa mchanga, inakuwa mbolea, watu wanaanza kupanda vyakula, tunaanza kukula. Na mpendwa, Mungu amekuepusha kutoka asubuhi mpaka saa hii. Kumbusha moyo wako, hata kama hujakula, hata kama huna pesa za saba, ambie moyo wako, kumbuka alikupa chakula jana. Kumbuka amekuamsha asubuhi ya leo ukaangalia. Kumbuka amekupa pumzi unaongea. Mkumbushe, kumbusha moyo wako. Mwambie ambie nafsi yako na vyote vilivyomo ndani yangu msifu Bwana. Kwa hiyo hali ulioko ndani sasa, na utamuona Mungu kwa njia ile ya ajabu. Maana kuna hali tunapitia ndani. Unaangalia unasema nimechoka. Unakuta umechoka, hata roho imechoka, mwili umechoka, kila kitu kimechoka. Na uwezi ukamkumbuka Mungu. Unaona kama Mungu alienda mbali. Kumbusha moyo wako, kumbusha nafsi yako, mwambie Mungu yule aliyekuokoa, Mungu yule aliyekuepusha na kifo, Mungu yule aliyekutoa kwenye mauti, ni Mungu yule atakutoa wakati wa sasa. Kwa hayo magonjwa uko nayo, kwa hayo mateso ulio nayo ndani, uko ndani yake, kumbusha, umwambie Mungu, moyo wangu kumbuka yale ambayo amekutendea, maana ni makuu. Mungu ametenda ya ajabu. Unapokumbuka yale ambayo ametenda, ambia moyo wako inuka, Na ukapata kumuhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu muhimidi Bwana kwa jina lake takatifu, na utaona ukuu wa Mungu. Asante sana kwa kukuwa online. Ninashukuru sana kukuona Rosemary George. Ujue wewe ni wa baraka na ninakufuatilia sana kila wakati, kila saa. Ninabarikiwa sana na huduma yako na ninaomba Mungu sana. Hiyo mkuu nitasimama, hiyo kiatu. Nikikufuatilia sana hiyo kiatu naona kama naweza kuingia, nitaingia halfway. Asante Pastor Albert, nimeona Peter, Mungu awabariki. Nimeona Auko, nimeona Pastor Wandera from UK. Mungu awabariki sana. Ni neno ambalo limekuwa moyo inaenda chini, moyo huwa inavunjika kwa mambo ambayo tunapitia ndani, lakini tunaposoma neno la Mungu linatuambia kwamba Daudi alikuwa akikumbusha moyo wake akipitia hali ngumu, alikuwa anaambia Mungu, katika hii hali ninapitia, katika hii hali ninapitia, ninajua ya kwamba ulinitoa na ninajua ya kwamba hata kwa hii hali utanitoa. Kwenye haya magonjwa ulinipitisha kwa magonjwa mengine ukaniponya, na ninajua katika haya magonjwa tena utanitoa. Ndiposa unasikia anasema kwamba moyo wangu, nafsi yangu na vyote vilivyomo ndani yangu, inuka ukamuhimidi Bwana. Anasema ya kwamba vyote vilivyomo ndani, inuka na ukapata kuhimidi jina lake. Na akiendelea anasema ya kwamba alikukomboa. Au unakumbusha moyo wako. Unakumbusha moyo wako unapoona moyo wako umeshuka chini, kumbusha moyo na nafsi yako vitu ambazo Mungu amekutendea hapo mwanzo. Maana tunajua kwamba kama sisi kuna pahali ambapo tumetoka. Hata saa hii nikiingia kwa majaribu najua ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu alinitoa, na kwenye hali niko nayo saa hii Mungu atanitoa. Maana tuko duniani, hatuko mbinguni. Na tunapopanda juu, tunapoelekea, yani tunapobarikiwa ama tunapoinuliwa, na majaribu yanakuwa makubwa, haiwezi kuwa madogo. Sasa tunaenda na jinsi Mungu anavyokuinua, jinsi alivyokutoa kwa hayo majaribu madogo makubwa, atakutoa sahi wakati ambao uko sasa, wakati wa sasa. Tuamini na tuamini. Mbarikiwa sana. Ninashukuru Mungu nimewaona na imekuwa furaha ya moyo wangu kuwaona online. Hii injili tutaendelea kuhubiri hata kama tutaingia ndani. Nashukuru Mungu maana ninaona watumishi wa Mungu. Ukiona mtumishi wa Mungu amewekwa ndani, ametoka ndani na badala ya kwenda kwa nyumba atoe manguo, aoge, apumzike, akule, anaenda katika hekalu la Mungu kumpikia makoti. Huyu ni Mungu ako dunia hii. Watu wanamwabudu Mungu. Unafikanga pahali unaona hata mimi hiyo mguu siwezi kufikia. Watu wanampenda Mungu kwa hali ambazo, kwa hali zote. Kwa hali zote. Unamwambia, unakumbusha moyo wako, unamwambia na nafsi yangu muhimidi Bwana. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya siku ya leo na saa ya leo Jehova, ambayo umetupa mfalme kusikia neno lako Jehova. Na umesema ya kwamba neno lako limesema ya kwamba nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu. Yesu mwana wa Mungu, ninakushukuru maana wewe ni Bwana. Umetutoa mbali Bwana. Tunapokumbuka magonjwa ambayo umetutoa ndani, tunapokukumbuka jinsi ulivyotukomboa Bwana kwa mitego yote ya shetani, tunasema ya kwamba mioyo yetu Bwana ikapata kukuhimidi, ikapata kuinua, ikapata kusifu, ikapata kukumbuka yale ambayo umetutoa ndani na hali zetu wakati wa sasa, hata yale ambayo tunapitia mfalme, tunajua ya kwamba utatutoa katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba mfalme ukatutia nguvu kwa kila jambo, ukatupa nguvu mfalme, ukatupa nguvu jinsi unavyosema ya kwamba umetupa nguvu na mamlaka Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana ukatutia nguvu kwa kila hali, ukatutia nguvu kwa kila jambo Bwana. Mungu wa ajabu, ninaomba ya kwamba Bwana, tunajua ya kwamba Mungu wa ajabu, tuko katika ulimwengu ambao umejaa mambo mengi, lakini kila tunahitaji ni neema yako Bwana na huruma zako na upendo wako Bwana, ukatushika mkono ili tukapate mfalme kutembea nao Jehova kila Kila dakika, kila saa. Tunasema ni asante pale ambapo umetuepusha, umetuepusha na mambo mengi, umetuepusha na ajali, umetuepusha na magonjwa, umetuepusha Bwana na kila hali ambayo Mfalme haingewezekana kama sisi wanadamu, lakini uliweza. Tunasema ni asante Bwana. Mchana wa leo ninakushukuru, maana wewe umekuwa Mungu mwema. Mfalme, tazama huyu mpendwa, unajua haja ya moyo wake Bwana. Mfalme wa ajabu, Mungu wa ajabu, muonekanie kwa njia kuu Bwana. Kama ni magonjwa muondolea, maana ulimwondolea mwanzo Bwana. Muondolea Mfalme, Mungu wa ajabu, kila ambacho anahitaji Bwana, kafungua njia Bwana, akapate kuona na akapate kutukuza jina lako, maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na upewe sifa na utukuzwe na uhimidiwe, maana wewe ni Mungu mkuu. Bwana, tunakumbusha mioyo zetu Bwana kwa hali zote Bwana, zikainuka zikakuhimidi Bwana, zikainuka zikakusifu kwa hali yoyote Bwana, katika jina lako Yesu Kristo nimeamini na kuomba, amen. Ubarikiwe sana, tukutane siku ingine Mungu akitupa. Asanteni sana, amen.